Ndugu zangu, katika kipindi cha mwaka mmoja kama mbunge wenu tumepata mafanikio makubwa sana, na kwa kuwa sisi CCM ndio wenye ilani, naomba tushirikiane kuyasemea ili kujenga chama chetu, lakini zaidi kuufahamisha umma ni nini tumefanya haswa kwenye ahadi zile tulizozitoa wakati wa kampeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye mafanikio yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliongelea mambo mengi sana kwenye afya. Kubwa tuliahidi, na nasema tuliahidi kwa sababu tulikuwa wote kwenye kampeni, mimi nilikuwa kisemeo chenu, lakini kila tulichoahidi tuliahidi pamoja na lazima tutoe majibu pamoja. Kwenye afya tuliongelea vitu vingi, lakini kitu kikubwa kabisa tuliahidi kujenga hospitali ya wilaya. Ndugu zangu, niwahakikishie, nilikuwa nategemea wiki hii tunaingiziwa milioni 500, lakini muda wote itaingia. Hospitali ya wilaya inajengwa pale ng'ambo kwenye kituo cha afya na taratibu zote zimekamilika. Milioni 500 ya kwanza inaingia wakati wote. Lakini zaidi ya hilo, serikali imetupatia milioni 250 kukipandisha hadhi zahanati ya pale Shirimatunda. Milioni 250 imeshaingia na kazi imeanza. Zahanati ya Shirimatunda inakwenda kuwa kituo cha afya. Lakini serikali iliagiza kwenye mapato yetu ya ndani tutenge milioni 400 kwa ajili ya zahanati nyingine ambayo na uhakika kwa sababu madiwani wapo wataamua ni kituo kipi cha afya fedha hizo zitakwenda ili nacho kukiinua. Kwa hiyo tutakuwa tuna vituo viwili vya afya ukiacha kile cha Bomambuzi ambavyo vitapandishwa hadhi kwa kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hiyo milioni 400 nafikiri madiwani wanajua, tulizitumia kidogo kwenye kupunguza makali ya wamachinga kule kuhamishiwa. Tukisharudishiwa na yeye aliyoahidi rais milioni 400, tutaamua ni kituo kipi. Tunaweza tukaenda Majengo, Kiboriloni au eneo lingine lolote kuendana na wataalamu watakavyotushauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo kwenye afya ninayo bahati au tunayo bahati kama Wanamoshi kwamba hospitali ya mkoa ya rufaa iko kwetu na hospitali ya kanda ipo kwetu. Hizi hospitali kuwa hapa inatupa sisi wajibu wa kuisemea, na nyinyi ndio mashahidi. Mimi na mbunge mwenzangu Mama Zuena ndio tuliisemea hospitali ya Mawenzi kila tulipopata nafasi, na matunda yake Mheshimiwa Rais alipokuja hapa Oktoba tulipata bilioni 3 za kukamilisha lile jengo la mama na mtoto. Lakini kwenye fedha za kupunguza makali ya uviko 19 tumepewa 1.4 bilioni tarehe 17 Januari imeingia kwenye akaunti pale Mawenzi. Kwa hiyo tuna bilioni 4.4 Mawenzi ambayo tumepewa ili kuweza kukamilisha jengo la mama na mtoto. KCMC, Mheshimiwa Rais alipokuja na sisi tulipokuwa tunawasemea kule bungeni, wamepata bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha jengo la mionzi kwa wagonjwa wa saratani. Bilioni 2 imeshaingia kwenye akaunti na kazi imefikia 40%. Lakini kwenye fedha za kupunguza makali ya uviko 19, Mheshimiwa Mwenyekiti, KCMC wamepewa bilioni 2.763 ziko kwenye akaunti. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya tumepata fedha nyingi za miradi kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote kwenye historia ya jimbo letu la Moshi mjini. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa upendo huo anaoendelea kutuonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliahidi mengi kwenye miundombinu na hapo kuna changamoto nyingi sana, na nikiri mbele yenu, si kazi rahisi kuomba miundombinu ukiwa unatokea Kilimanjaro. Unapoinuka mtu wa Kilimanjaro kule bungeni, inaonekana sisi tuna lami kila mahali, kumbe bado kuna changamoto kama yalivyo majimbo mengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kusimama imara. Kwenye bajeti hii ambayo tunaendelea nayo, serikali imeipa TARURA 2.3 bilioni kwenye barabara hizi za kwenye jimbo letu, na hizo ni zile barabara ambazo zilikuwa zimeanza kujengwa kidogo kidogo, na tumeona maeneo mbalimbali barabara zile zinaendelea kujengwa. Lakini baada ya 2.3 bilioni, Mheshimiwa Rais kabla hatujamaliza bajeti akatenga bilioni 1 katika kila jimbo ambalo lina mradi wa TACTIC wa World Bank na bilioni 1.5 kwenye majimbo mengine. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tulipata bilioni 1 na tumeifanyia kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bilioni 1 niliongezewa kwenye jimbo tumetengeneza barabara ya lami kwa gharama ya shilingi milioni 500 na kazi inaendelea ya kutoka makaburini Soweto kupita kwenye daraja la Bangia kwenda mpaka kukutana na barabara ya magereza. Tuliahidi kufungua kata za pembezoni na hicho ndio tunachofanya. Kwa hiyo milioni 500 imewekwa pale, na bahati nzuri barabara ya magereza iko kwenye mradi wa World Bank, itajengwa mpaka kuanzia pale ilipoishia mpaka pale Bonike, kwamba sasa itakuwa ni lami. Na milioni 500 nyingine katika ile bilioni 1 tunatengeneza barabara za mora kwenye jimbo zima, barabara zenye urefu wa kilomita 20.47 zimeorodheshwa hapa. Mnavyoona kuna wakandarasi wako kule, ni milioni 500 katika ile bilioni 1 tuliyopewa. Katika kampeni zetu tuliongelea uwanja wa ndege wa Moshi na nimeenda nikauongelea bungeni, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu naye akamleta Mama Samia kwenye Royal Tour. Aliposhindwa kuondoka siku ile, ilibidi alale na kuondoka, akaondokea uwanja huu, akaona hali yake. Tumepata bilioni 10 na kazi iko kwenye kutangaza. Uwanja ule unarekebishwa ile njia ya kuruka ndege iliyopo sasa, unaongezewa ambayo ni mita 1300, unaongezewa runway nyingine kwenda kwenye zile nyumba zilizojengwa pale mwisho ambayo ni ya Moram, lakini barabara ya kuingia ya lami, lakini tunazungushia uzio, lakini pia na barabara ya survey kule ndani ya Moram ili tuweze kusimamia uwanja wetu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo limekwisha, wako kwenye kazi inatangazwa. Kwa sababu kazi hii ni kubwa, ina maana inatangazwa na makao makuu ya TANROADS.